Na mtazamaji wa Meatu TV, karibu kwenye Love and Time ya hapa hapa Meatu TV. Ni kipindi ambacho tunazungumza, tunajadiliana kuhusiana na masuala ya kimahusiano, lakini pia na ya kimapenzi. Langu jina ni Faudhia Juma, niko na mkongwe mwenyewe Minado. Minado, leo kwenye Love and Time.
Leo kwenye Love and Time tuko na mgeni anayefahamika kwa jina la Jojo. Tutazungumza mambo mengi sana na pia nikwambie wewe ambaye una shida ya mahusiano, una shida ya uzazi, jamani, Mikumi pale ndo sehemu sahihi kabisa ya kupata watoto.
Ndio tiba.
Kuna vyakula vizuri ambavyo ukila wewe mwanamke ambaye mayai yako hayapevuki, ukila tu kile chakula mayai yatapevuka. Wewe mwanaume mbegu zako hazina nguvu ya kurutubisha mayai, ukila kile chakula lazima tu majibu yatakuja papo kwa papo.
Kweli.
Ukiachana na chakula, kuna vitanda vizuri ambavyo kuna magodoro ambayo hayaumizi. Unaweza ukamweka mwanamke staili yoyote. Na kwa sababu umepata chakula kizuri chenye urutubisho, basi ukikutana naye kwenye tendo la ndoa pale na akikutana na mayai, mambo yameisha, unaitwa baba, unaitwa mama
Ndio kabisa. Au wengine wanaita dadi na mami.
na mami. Kwa sababu pale kuna utulivu, hakuna makelele ya watoto, hutusumbuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo utaichapa vile unavyoitaka ichapwe, yaani itachapwa mpaka ichanganyikiwe, kwa sababu kuna utulivu na pembeni unaona tu wanyama wanapita pita.
Itachapika.
Yaani ni wewe tu utaamua uweke staili gani, ya tembo, ya twiga, ya mbwa, ya nani, ili mradi tu hali iwe sawa.
Ya mbwa, simba,
Na ukitoka hapo utakuja kunishukuru baadaye, maana utakuwa unaitwa mama au unaitwa baba. Ni sehemu nzuri kwa sababu kuna vitanda ambavyo vina magodoro yake ni malaini sana, hata haviumizi mgongo, yaani pale unageuzika, unaweza ukamweka staili yoyote mpaka kanyambingu, kifo cha mende, vyovyote tu, hata sikii kusema bebi naumia, kwa sababu magodoro yake yako 100 kwa 100.
Ambavyo haviumizi mgongo, ukigeuzwa huku huumizi.
Jina langu ni Minado, hapa niko na Jojo Jojo, tuzungumza naye hapa mawili matatu na kusi endelea kuitazama Meatu TV na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii ya Meatu TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote zitakavyokuwa tumeziweka hapa. Jojo, habari
Salama.
za ulipotoka?
Ni nzuri tu.
Habari za mahusiano yako? Mbona una smile sana?
Ni nzuri. Ni nzuri tu.
Kweli unajua,
Shemeji anaendeleaje?
Wewe ni mchokozi.
yeah, unajua mpaka mtu ana smile inaonyesha kwamba uko kwenye mahusiano serious na yana mvuto. Maana mtu ambaye hata unaona hata sura yake ina nuru, inaonekana kabisa unatunzwa.
Ina nuru. Alafu atatuambia nani ambaye anamtunza, maana ngozi nyororo, pia anatumia nini?
Tuambie siri ya mafanikio.
Nayo mahusiano ninayo. Yeah.
Unatamba nayo.
Natamba. Sitambi nayo ila ninayo.
Kijana au mtu mzima?
Kijana, ndugu mtangazaji, umekimbilia kwa wazee, ni kijana.
Maana sasa hivi watu wanasema wadada penye utamu ni kwa wazee.
Wewe vipi? Hujawahi kutamani kwenda kule ng'ambo ya pili?
Bado sijakutana nao jamani.
Natumaini hauna bikra. Au unayo?
Wengine wanaitunza,
Kwa kweli
Kuna mwingine anaitunza vipi yako?
wanasema atakayekuja kuitoa ni mume,
Yeah.
we.
sio mpenzi.
Vipi wewe unayo?
Kwa kweli siwezi kuwadanganya kwa sababu na nyinyi ni wanawake wenzangu. Yeah.
Unayo hauna?
Sina obvious jamani, sina. Kama mpaka nina mpenzi, nina mahusiano, nina nipo.
Unajua Jojo, unaweza ukaa na mpenzi lakini ukaambia kwamba sitaki uichape. Utaichapa ukija kutoa mahali tukishafunga Ndoa ndio utaichapa.
Yote Yaani yote yanawezekana, ni uamuzi wako wewe au mipango yako au plani zako wewe na huyo mpenzi wako, kwamba mmepanga nini au mnataka nini kitokee baada ya nyie kukubaliana kuwepo kwenye hayo mahusiano.
Unajua, kwa mabinti wa sasa hivi wengine wanasema kwamba mpenzi, mimi utaichapa tukifunga ndoa, lakini kwa sasa hivi majenzi wanaichapa hapo hapo. Wewe sasa una bikra au umemwambia mpaka tufunge ndoa?
Mara nyingi labda sijui nisemaje, labda hizo sijui zilikuwa ni tamaduni au mila na desturi za zamani kwamba sisi hatuwezi kufanya hivyo au sijui mpaka ichapwe mpaka tuoane sijui. Sasa hivi yenyewe mnajua mambo yamebadilika. Kwa huwezi ukawa tu na mahusiano na mtu eti una mahusiano naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu haichapi. Hapana, uongo.
Unaendaga round ngapi kwenye sex?
Naishiwa maneno jamani. Ui.
Tuambie tu.
Tuambie tu unaendaga round ngapi? Mwingine anakwambia naenda tatu.
Sasa mwingine anaenda kulingana na huyo aliye naye. Unaweza ukajikuta yani wewe kwenye hayo mahusiano tangu umeanza mpaka unayamaliza, nyie ni mara moja mmepumzika, ni mara moja mmepumzika. Otherwise labda ukutane tu labda na yule mtu ambaye anapenda anachokifanya au anapenda anachokufanyia. Ndio.
Kuna aina ngapi za sex? Yeah, mwingine anakwambia kuna mwingine labda romance. Ehe, na kadhalika. Kwako wewe. Natamani kufahamu kuna aina ngapi za sex?
Yaani kivipi? Sijaelewa. Kama vipi yani?
Sex ya mdomo, yani ile mnapeana na romance. Na wewe tamani kufahamu kuna aina ngapi za sex?
Mimi naijua moja, hata hiyo wewe itaja tu yenyewe natamani uifafanue niijue ni nini.
Taja ambazo unazijua. Romance sex.
Hiyo ya mdomo wewe sema wewe.
Sikupeana mabusu ya mdomo na uko unaendelea kutomaswa tomaswa.
Oh. Sikuwa najua, ndo nimesikia hapa. Yeah.
Kwa hiyo unajua ipi?
Najua moja tu.
Unaifanyaga ipi sasa?
Ipi hiyo?
Hiyo hiyo moja.
Ipi tunataka tujue.
Ya romance ipi sasa?
Hiyo hiyo sio romance.
Unajua ipo tena na kungwi.
Naelewa.
Tuambie.
Ni moja tu, yani najua moja ambayo inafanywa as usual hivyo tu, najua hiyo moja
Ipi hiyo hujaitaja?
ambayo ndugu mtangazaji na wewe unafanya.
Sijui kama mimi sifanyagi je.
Wewe
Utajua
Si wengine wanasema
huichapi?
Eh.
mabikra.
Kwa nini huichapi?
Tunasubiri waume ndio waje watutoe.
Sina subiri kutoka kwa bwana. Kichupa bado hakijafunguliwa.
We, soda haijaisha gesi.
Bado kina gesi.
Bado ipo.
Hongereni. Majenzi tofauti nyinyi.
Yeah. Haya, hapo umegoma kutuambia aina ya sex. Kwa nini jamani?
Sijui, yani mimi najua moja ambayo watu lazima wakutane kimwili ni kujamiiana, ndo nachojua basi.
Sawa. Sasa kabla hujaenda hapo kujamiana, huwa unazingatia nini kwa mpenzi wako?
Yaani nazingatia nini au
Unamwandaje? Maana wengine wanaandaa yupo na dressing tu hichi kinguo, lakini ukiangalia miguu katambaliko. Sasa tunataka kufahamu kwako, Unamwendeaje, unamwandaje, yani mpaka wote mnajikuta akili hazipo pale, mechangamka.
Namwendeaje tena wapi? Unajua kuna namna ya kuanza au si nisemaje, kumwendea mtu maybe labda hayupo au mpo wote. Kuna wengine anakuta mpo wote mmelala, kuna wengine anakukuta mwenzako hayupo, wewe upo. Kwa hiyo inategemea ni wewe tu vile unavyoamua kujiweka. Kama overall night dress kidogo kifupi, umtege baba nini hivyo.
Sasa Sasa anakuita geto, unaenda pale umeshika kipochi chako, unaenda unaanzaje pale ili aweze kuchanganyikiwa pale apate wewe?
Yaani kama unaenda geto binti, lazima ubebe chochote kitu kwenye pochi. Kwa mfano unabeba hata kimtandio, ukifika pale unapunguza nguo, unajiachia mtoto, una kitu chochote.
Lazima, yani hiyo ndio namna unaanza kidogo kidogo, mara kanga imepanda, mara hapa kiuno kimeonekana, mara kanga imedondoka, mara mtandio umeshuka, titi limeonekana, mara uiname uinuke, mdogo.
Staili zote
Lazima uje, hata kama unataka nikuendee, lazima uje mwenyewe. Yeah.
Unapenda staili gani kwenye tendo? Yaani unapenda uwekwaje kwenye tendo? Unajua kila mtu ana staili yake, anapenda kuwekwa ili ajifeel sex, enjoy.
Yani enjoy, yes man, niko hapa na mpenzi ni jaji.
Ehe. Mpaka ukiambiwa sema minado mbwa, unasema minado mbwa. Sasa wewe unapenda kuwekwa staili gani?
Jamani, sisemi kwamba napenda, yani kwamba hichi ndio kitu changu, yani lazima nikifanye. Yeah, zote tunapenda, lakini the favorites. Vipindi hadi ni Mungu anaangalia jamani.
Yeah, hamna shida.
Haya.
Ya mbwa, nimesikia huu ya mbwa.
Staili ya mbwa.
Wewe ndugu mtangazaji una mambo. Kwa
Hiyo staili ya mbwa ndio ikoje? Staili ya mbwa. Ndio kuna mwingine hajawahi.
Hajui.
Hajawahi.
Hajawahi kuseksi.
Yaani mimi nakataa kwa sababu gani?
Au kuna mwingine
Kwa hiyo mtu lazima tu uwahi. Labda kama hujui hiyo staili inaitwaje. Lakini
Staili ya mbwa ndio staili gani?
Yaani unakaaje? Maana kuna sasa hivi tunaongea na watu wazima.
Unakalishwaje?
Kuna mwingine mwingine ndo kaingia kwenye mapenzi leo.
Yeah, unabidi ufunguke.
Nataka leo nimwende mpenzi wangu na staili anasikiliza.
Ndio anajua staili ya mbwa.
Jojo kasema staili ya dogi ni ipi hiyo sasa?
Ndugu mtangazaji, mi natumaini dogo naijua hiyo watu umeniuliza, na naamini watu wengi wanaifahamu.
No.
It's just like you bend it hivyo. Yeah, una bend. Yeah, ndo hivyo, ndo inaitwa hivyo.
Hivi unaweza ukamwambia mpenzi wako kwamba sijafika?
Inategemea na wewe mpenzi wako, wewe na yeye mna mazoea gani.
Hujanifikisha.
Huwezi kumwambia tu mtu ambaye, kwa mfano kuna ile, yani mtu umempelekea ichape mara moja tu, au ni one night stand. Hey, utafika pale useme hujalizika, unasema hujafika, ni ngumu. Na kama hapa, yani labda nizungumzie mimi nimeenda kwa rafiki yangu wa kiume, ikatokea yule rafiki yangu wa kiume tukafika sehemu sasa tukajikuta tu tumefanya hicho kitu, si unaelewa? Sasa huyo mtu ikatokea yeye sasa ameshafika kabla yangu, nitamwambia kwamba mimi sijafika, haiwezekani.
Turudie tena.
Afu nimemtunuku aichape, haiwezekani, siwezi. Kwa kuna namna mtu tu vile unaweza kumwambia kama umemzoea au ni mpenzi wako wa muda mrefu, au kuna namna mnaweza kuongea au mnaongeaga au mnaambiana. Kwenye mapenzi kinanoga sana ni muwe wa wazi, mwambiane mimi nataka hiki, mimi nataka unifanyie hivi, mimi napenda hivi, hivyo yani. Na ukimfanyia mpenzi wako kile anachotaka kwenye mapenzi, obvious lazima ajisikie vizuri.
Ushawahi kufika kileleni?
Ndio.
Sasa hapo kwenye kileleni hapo unakuwa unatoa mlio gani au unakuwaje? Maana wengine wanasema natetemeka. Sasa wewe hapo unakuwaje pale?
Sasa hapo inategemea, sio kwamba leo utakapofika kileleni ndio kesho utakapofika.
Sasa tunataka aina moja tu,
Kuna namna
Ishara moja tu.
yani the way ambavyo ukifika una feel vibrating, yani una vibrate. Yani ni ishara ambayo sana sana mimi naonaga mwanaume ndo anajua kwamba huyu amefika. Yeah. Yani kile ambacho utakionesha kwa muda ule ndo kitaashiria kwamba, na kuna namna mwingine anaweza tu akawa amepata orgasm ya kawaida, sio kwamba amefika kilele, ila amepata tu orgasm. Sio kwamba ndio maana kuna kupata orgasm na kufika kileleni. Yeah. Ukipata orgasm ni tofauti na kufika kileleni. Kuna mwingine tu anaweza akawa kupata orgasm, yani kwa wanaume wanasema kukam.
Mimi mwanamke naweza nikakaa lakini nisifike kileleni. Sio, umeelewa? Yeah. Huo ni utofauti. Kwa hiyo ninavyopata orgasm na ninapofika kileleni ni vitu viwili tofauti. Sio, unaelewa? Kuna mwingine anaweza akapata orgasm hadi akasquirt. Sio, unaelewa? Alafu kuna mwingine anaweza akapata orgasm ikawa tu yani labda anahangaika au anatetemeka au ana vibrate. Alafu kufika kileleni hiyo ni sisemaje, it's like ni situation ambayo ya tofauti, yani inakutoa kwenye ile hali ya kawaida. Kwa hiyo reaction ambayo utaifanya hapo sio kitu ambacho utakuwa umekipanga kwenye akili kwamba nikifika kileleni nitafanya hivi. So unaelewa, unaweza ukajikuta tu umepiga tu kelele, ni vile ambavyo una feel, au ukalia kabisa au ukacheka, ni vile ambavyo wewe una feel unavyofikishwa huko kileleni.
Haya, kuna misemo maneno yanazungumzwa huko kwamba wanawake wembamba wanachelewa sana kufika kileleni. Utanijibu, je, ni kweli wanachelewa na ni kwa nini wanachelewa kufika? Na watu wanasema kwamba wanawake wanene ndio wanawahi kufika kileleni. Kuna ukweli hapo? Maswali yako manne. Ya kwanza, je, ni kweli mwanamke mwembamba anachelewa kufika kileleni?
Hapo kuwa na experience kwamba mwembamba afiki kileleni, sijui anachelewa, sijui mnene au vipi.
anachelewa,
I don't know, kwa sababu sijawahi kwanza kujua iko kitu cha kwanza, ila kuhusiana na dada wanene, jamani, dada mashallah, Mungu aliowapa nyama zao, mi najuaga wadada wanene wanawahi kufika kileleni kulingana na maumbile yao ambayo yalivyo, kwa sababu yana nyama nyama, labda naweza kuelezea hivyo. Mwanamke mwembamba maumbile yake hayana nyama. Yes.
Ndio maana inasababisha
Yani naweza nikaelezea utofauti. Mwanamke mnene anaweza kuwahi kufika kileleni kwa sababu maumbile yake yana nyama nyama nyingi, na hata kina chake sio kirefu kama mwanamke.
19.